Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kauli ya wazee wa Dar es Salaam Young Africans kuwa hawautambui mchezo wa Julai 3 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans kupitia Sports HQ ya EFM Tanzania ameweka wazi kuwa kauli ya wazee wa Yanga sio msimamo wa klabu. Katika katiba ya Dar es Salaam Young Africans hakuna sehemu inayoonyesha kuna baraza la wazee, hivyo walitoa nafasi kwa wazee hao kuzungumza katika makao makuu ya klabu hiyo kwa kuamini kuwa wangezungumza vitu ambavyo ni vya maana kwelikweli, ambavyo ni chanya, lakini imekuwa tofauti na makubaliano ambayo walikuwa wameyaweka hapo awali. Kaimu katibu mkuu huyo ameongeza kwa kusema kuwa suala lolote la klabu hiyo kuna wahusika wakuu ambao wanaweza kulizungumzia, kwa maana ya viongozi wa klabu wa juu ya jambo lolote lile la klabu hiyo na si mwingine yoyote yule. Basi hilo ni songo mbingo ambalo linaendelea katika klabu ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans juu ya mchezo unaotarajiwa kupigwa Julai 3 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Baadhi ya wazee na mashabiki wakikataa mchezo huo usipigwe, lakini upande wa uongozi wao wakiwa wamekubaliana na TFF kuwa mchezo huo uweze kupigwa hapo Julai 3 katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni wa kuwania pointi 3 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, wewe una maoni gani juu ya kile kinachoendelea katika klabu hiyo ya wana wa Jangwani, timu ya wananchi? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, pia tetesi mbalimbali za usajili. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.